Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Tumekutana tena katika mfululizo wetu wa kuitazama Biblia, na katika Biblia tunaangalia matukio mbalimbali yaliyomo katika Biblia. Hatutazami kila kitu, lakini walau tunatafuta yale ambayo ni mambo ya kutusaidia. Haimaanishi mengine hayawezi kutusaidia, lakini tunatafuta tu walau mambo yale muhimu. Basi hapa tunakutana na tukio la Isaka ambariki Yakobo mwanawe. Isaka ambariki Yakobo mwanawe. Soma Mwanzo sura ya 27 yote ukiweza, lakini natamani tuangalie mistari michache. Nianzie wa 6. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimesikia baba yako akinena akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana, wala si baraka. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, nenda ukaniletee wana mbuzi. Akaenda akawatwaa akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aliyopenda babaye. Kisha Rebeka akatwaa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo, na ngozi za wanambuzi akamvika mikononi na katika ulaini wa shingo yake. Amen. Pendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV, hivi ndivyo tunaangalia tukio hili lingine la kubarikiwa kwa Yakobo. Mzee Isaka alikuwa na watoto wawili, mkubwa alikuwa anaitwa Esau, mdogo wake akaitwa Yakobo. Ilikuwa siku moja huyu baba akiwa mzee akamwambia huyu mtoto mkubwa, huyu mtoto mkubwa alikuwa mwindaji, akamwambia nenda kule ukawinde, alafu uje unitengenezee chakula kitamu nile nikubariki. Basi kaenda zake kutafuta chakula kwenye mawindo. Mamaye lakini alikuwa amesikia hizo habari, akamwambia Yakobo kwamba mimi nimesikia baba yako akiongea na Esau kwamba amtengenezee chakula kitamu ili ambariki. Sasa nisikilize, nenda kwenye mbuzi kule, kalete mbuzi nije tengeneze vizuri chakula kitamu anachopenda baba yako, ili baba yako ale akubariki wewe. Mimi nataka wewe ndio ubarikiwe. Sasa Yakobo akasema Esau ni mtu wa malaika, yani mwenye manywele manywele mwilini. Mimi ni mtu laini. Sasa baba yangu si baadaye atagundua, alafu itakuwa mimi ni laana badala ya kubarikiwa. Akasema wewe niletee nikuonyeshe cha kufanya. Basi ndipo akaenda akaleta, akatengeneza chakula kitamu, akakipeleka kwa baba yake, akamvika nguo za Esau. Nguo kwa kawaida zina harufu ya mtu mhusika. Kwa hiyo nguo za Esau akamvika Yakobo. Halafu akachukua ngozi ya kondoo, ngozi ya mbuzi aliyomchinja, akaifunga kwenye mikono yake ili baba yake akimpapasa na kwenye shingo akimpapasa aone kama anampapasa na Esau. Basi ndivyo ikatokea hivyo, akafanya hivyo. Mara akapeleka kile chakula, baba yake akashangaa kwamba imekuwaje umepata haraka hivi. Akajitetea akasema, Bwana Mungu wako alinifanikisha, baadaye usome uone. Na mwisho baba akala akashiba akafurahi, akambariki sana Yakobo.
Akambarikia Yakobo kwa maneno matamu sana, akambariki mno. Basi ilikuwa baada ya ile baraka, ghafla akatokea na ndugu yake akaanza kulalamika, imekuwaje na nini, malalamiko mengi kwamba kwa nini achukue nafasi yangu na nini na hivi. Lakini historia inatokea mbali. Ilitokea siku moja huyu Esau alimuuzia mdogo wake ukubwa kwa chakula tu. Alikuwa na njaa sana, akamwambia nipe hicho chakula. Akasema nipe mimi huo ukubwa. Pia ukubwa utanifaa nini? Uzaliwa wa kwanza utanifaa nini? Chukua nipe chakula nile. Kwa hiyo ndicho kilikuja kumbadilikia, na ndio maana akajikuta anabarikiwa mdogo wake, yeye anakosa. Jambo muhimu katika habari hii ni kwamba katika maisha yetu imetupasa kubarikiwa na Mungu. Imetupasa kubarikiwa na Mungu. Lakini ili ubarikiwe na Mungu lazima ufanye yafuatayo. Jambo la kwanza, lazima uzingatie maelekezo ya Mungu, kama vile Yakobo alivyozingatia maelekezo ya mama yake akapata mbaraka kwa babaye. Vivyo na sisi tukitaka kubarikiwa, sharti tuheshimu sheria na maelekezo ya Baba yetu wa mbinguni. Ili akubariki lazima fuate hizo sheria za kubarikiwa. Huku ukitaka baraka, huku unataka baraka, lakini huku hutaki kufuata sheria za Mungu. Wapi na wapi? Haiwezekani. Kwa hiyo ni vizuri kuzifuata sheria za Mungu ili ubarikiwe. Jambo la pili, unaweza ukakosa baraka za Mungu hivi hivi kwa namna na mtindo wako wa maisha. Kama vile Esau, mtindo wake wa maisha ulimfanya akose baraka. Kwa nini? Kwa sababu alidharau uzaliwa wake wa kwanza, akamuuzia mdogo wake, ndicho kilichompata baadaye akakosa baraka. Na wewe vivyo hivyo, inawezekana kuna vitu hutaki kufanya kama jinsi ulivyo, unataka kukopi tabia za watu fulani. Hapana, tabia yako iwe tabia yako, namna yako iwe namna yako, mtindo wako wa maisha uwe mtindo wako wa maisha, ili mradi huo mtindo wa maisha usije ukawaudhi wengine, usije ukawaudhi wengine, usije ukaruhusu nafasi yako kuchukuliwa na wao. Kwa hiyo uwe makini kabisa unapoishi na watu. Uwe makini. Watu gani? Watu wa nyumbani mwako na watu katika jamii inayokuzunguka. Uwe mwangalifu sana unavyosema nao na unavyotenda ukiwa pamoja nao. Mungu wa mbinguni akusaidie, akubariki. Nikutakie kila laheri. Hatimaye Yakobo amebarikiwa, na huyu Yakobo ndiyo baadaye akaja kuwa chanzo cha taifa la Israeli. Kwa hiyo kubarikiwa kwake kulikuwa kwa maana sana. Je, kubarikiwa kwako kumeleta faida gani kwa jamii yako na watu wa nyumbani mwako? Mimi sijui, lakini wewe unaweza ukajua. Mungu akusaidie. Ishi katika mpango wa Mungu, Mungu aweze kukubariki. Ukiishi nje ya mpango wa Mungu, sahau kubarikiwa na Mungu. Lakini naamini utaishi katika mpango wa Mungu ili Mungu akubariki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikutakie kila laheri na uwe na wakati mwema wa furaha, na usiache kuniunga mkono kwa kusubscribe katika akaunti yangu ya MHAE TV katika YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Asante sana, uwe na siku njema. Amen.